Na mkewe kama yule majununi laili yule. Ana mahaba na mkewe kama yule majununi laili. Basi akabeba kweli bwana. Siku hiyo akatafuta wapi makorongo yalipo. Kaonekana yapo mbalimbali kidogo, makorongo yapo makubwa. Siku hiyo asubuhi bwana, na yeye yule kijana akabeba mzazi wake mgongoni, huyo huyo anakwenda anakwenda, akamfikisha kule kwenye makorongo, akakuta kisiki cha mti hivi. Alafu yule mzee, yule bwana akamkaliza yule mzee pale kwenye ile korongo. Yaani korongo liko hapa, alafu kile kisiki cha mti kiko hapa. Kwa maana yule mzee hata akizunguka tu chale kwenye korongo huko. Yule kijana akamweka pale, amwambia mzee, sasa bye bye, naona wewe umenitesa sana, bye bye. Yule kijana wakati anaondoka, yule mzee akawa anacheka mno, akaamsha kicheko kweli kweli, akawa anacheka kweli kweli, yule mzee anacheka, anacheka. Lakini yule kijana sasa huyu ndo nimekuja kumtupa huko, mbona tena anacheka hivi kwa vipi? Wewe mzee unacheka nini? Hakumwambia, akaendelea kucheka. Mzee unacheka nini? Yule bwana ibidi arudi. Akafika pale amwambia, mzee niambie unacheka nini bwana? Yule mzee akamwambia, unajua nilikuwa nayafanya makusudi kwa sababu ninakupenda tu mwanangu. Ila sasa sikiliza nikwambie, hivi ulivyonifanyia hivi na unavyonifanyia hivi, na mimi ndo ndivyo nilivyokuwa namfanyia baba yangu hivi hivi. Yani wewe unavyonifanyia hivi na mimi ndo nilivyokuwa namfanyia nani? Baba yangu. Kwa hiyo natumaini wale wanao ulionao nawe lazima watakuja kukufanyia hivi hivi. Ndo ninachokicheka hicho. Wale kijana wana oh, mzee wewe rudi tu mgongoni, twende nyumbani. Kwa hiyo akambeba mzee wake akamrudisha wapi? Ndio Mtume Muhammad anasema birru abaakum tabarraakum wazazi wenu watendeeni wema, halafu sasa na wanenu watakuwa na nafasi ya kuwatenda wema nyinyi. Kwa hiyo kuna kipindi sisi wazazi hatueleweki kwa watoto wetu kwa sababu ya utukutu wetu sisi tulionao kwa wazazi wetu. Hivyo unategemea nini we? Baba yako huna usikivu naye, wala huna hata fikira naye, wala hata ile hali tu ya kuona kwamba huyu ni baba yangu hauna kabisa. Wewe unataraji mwanaye afanyaje? Ndio mwisho siku mnapiga bakora mpaka kuumiza, kufanyaje? Kumbe kosa lilianza kwako. Kwa maelezo haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anza kufanya bahathi wewe mwenyewe, ukweje na baba yako, ukweje na mama yako, alafu sasa nenda kwenye ile familia yako, alafu uone kwamba ukitengeneza kwa watoto wako, maanake na wewe ukitengeneza kwa wazazi wako, maanake na wale wanao lazima nao watafanyaje? Si Mtume anasema kama atadini ufanyavyo ndivyo utafanyiwa bwana. Wewe sio kwamba uharibu haribu alafu uje utengeneze. Sheikh Abdullah, unanielewa baba? Si unaonao wewe? Basi wewe jali wale watu, wale wazazi wako tu, alafu sasa Mwenyezi Mungu ndo atawatengeneza hao watoto wako kupitia wewe radhi zako za nani? Kwa hivyo Sheikh Umar, mimi na hakika siku moja nimekuja pale ofisini kwako kumuona mzee. Siku moja wakati nakuja pale ulikuwepo wewe, nimekukuta wewe nafikiri na kijana yule pale. Wakati nafika pale tunajuliana hali na yule mzee. Mzee asema, na kiukiu ya maji. Omari yare maji ni hayari. Huyu bwana akanyanyuka kwenda kuchukua nini? Maji. Kuna kijana mwingine anamwambia hapana, wacha mimi nikachukue. Sasa, weka kwanza. Wacha mimi nikachukue. Weka kwanza. Nilipata bishara fulani kwa namwangalia yule mzee pale. Wakati yule kijana mwingine anamwambia Sheikh Omari hapo, wacha mimi nikachukua yale maji, nikaona nilikuwa naangalia ule uso wa mzee. Kijana anaponyanyuka kwenda kuchukua yale maji, yule mzee alikuwa na kama vile hataki, yani uso tu unakuonyesha, si ndio? Kuna bishara ya uso, si ndio? Kama vile uso tu hautaki. Alafu aliponyanyuka bwana kwenda kuchukua maji, alienda nafikiri kwa nyuma huko. Yeye alikuwa mzee kule nyuma huko. Maana kila chumba mkitoa au kipo? Kipo eh? Alivyozunguka huku ndio yule mzee akanambia, umushinga na mwenda huko. Haya nimepata kwangu. Umar, sijakwambia haya, lakini hili ndo data za siri nakupa hizo. Hii tunasema password, ni password. Nielewe hivyo, wengine hatuja umushinga una mwenda. Lakini umwe yoso msinga nani? Yani yeye ana haki ya kumuita Umar nani? Umushinga na bwirche.
Lakini ile hali nikawa naiangalia kweli, mzee kaja kuifia humu ndani kwa huu bwana, unapata bishara gani? Mzee yule kaja kuifia humu ndani kwa nani? Jamani, hata Mungu anaelekeza pia. Hizi ni kule kutafuta radhi za wazee. Tafuteni radhi za wazee, mtaona mambo yenu yatakwenda vizuri. Kwa hiyo kwa haya ambayo machache tumeambiwa, kwanza tuyachukue na tuende kuyafanyia kazi. Lakini pia walimu hapa ni wengi, ili nisije baadaye nikakabwa, baadaye nitakabwa kanzo, najua wewe bwana hukunitendea haki wewe. Jamani, naombeni radhi, mninue radhi walimu wote inshallah. Sheikh Muhammad, mimi niombe walimu wote, niombe mtoe tu salamu kwa dakika moja moja tu, ili jambo letu tuweze kulimaliza. Ingawa najua sitokuwa hatumetenda haki, lakini kama nilisema mwanzo, akisema Sheikh Hashim kasema Sheikh Muhammad bin Ayub. Sasa sijui angesema mzee yule na kuna mwingine angeweza kusema, sijui kama ipo hii katika ilmu huko tunavyoambiwa, lakini niombe walau kutambua umuhimu wenu katika kikao hichi, mtoe walau salamu. Kama una moja unaweza ukaongezea pia. Lengo ni kuwafidisha hawa watu waondoke na faida za kumjua Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikuombe Sheikh Muhammad kutoka Zunguni usimame utoe salamu, kisha atafuatia Sheikh Muhammad tena, kisha atafuatia Mwalimu Kombo inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Kikanuni, kanuni za ilmu, palipo na kikao inatakiwa waanze kusema wale wadogo. Sheikh Hashim ametuzidi umri na ameisha sema. Sasa nikiingiza maneno nitakuwa nachengua kanuni. Kwa hiyo ulichokisema mwalimu ni hakika hakika. Na mwalimu amesema niseme kwa sababu muda unaruhusu. Ndugu zangu, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Baada ya salamu, namshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia ni katika ummati Muhammad, tena umma ummati Muhammadi, yani umma wa Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, inqasama ila qismain au inqasamat ila qismain, ummatu dawa wa ummatu lijaba. Nahnu min ummati lijaba. Kuna umma ambao umeitika na kuna umma ambao umekataa, lazima ulinganiwe. Sisi tumeitika, tusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, mimi nisiwe msemaji, lakini nizungumze aya moja tu alafu nikae chini. Katika surati Luqman, inna Allaha indahu ilmu saa. Aya hii nizungumze kuwa mbele ya Mwenyezi Mungu kuna ujuzi wa kujua kiyama kitakuja lini. Kuna mafatihul ghaibi, mambo ambayo hayajui isipokuwa Mwenyezi Mungu. Katika hilo ni kiyama kitatuka lini, kiyama kitasimama lini, hakuna anayejua. Japo zipo hadithi zinaeleza kuwa mitume wote, manabii wote 24,000, yani 124,000 walipewa miaka 7,000 tu. Kwa nyinyi manabii mtaenda kuishi miaka 7,000, sio? Lakini manabii wote kuanzia Adam mpaka Isa walipewa miaka 6,000. Mtume wetu Muhammad Akapewa 1000, jumla itakuwa 7,000. Mpaka anakuja Isa alayhi salatu wassalam, tulikuwa na 6,000, yani dunia ilikuwa na umri wa miaka 6,000.